Wanaona rais wetu anawapenda sisi wote, ametuleta sisi wote pamoja ili tuendelee pamoja. Kenye wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu wanaona wivu, wanaona ile maendeleo inakuja hapa Coast, wameona ile maendeleo inaenda kule Northeastern, inaenda kila sehemu ya Kenya hii, kwa sababu zamani maendeleo ilikuwa inaenda mahali hao wanatoka tu. Rais amesema lazima Kenya yote kuwe pamoja, ndio Mombasa wakipata barabara, hata Central wapate barabara, Northeastern wapate barabara, vijana wa Coast wakiandikwa kazi, vijana wa kutoka Northeastern pia wapate kazi. Hiyo ndio ile maendeleo sisi tunataka, kwa sababu wanaona wivu vile tumeshikana sisi. Waislamu walikuwa wanatutesa, walikuwa wanatunyanyasa, hawakuwa wanataka Waislamu wapate kipande ili wapate kura, ndio sisi sasa namba zetu ionekane. Sasa wameshatii baridi, wameona sisi tuko na numbers. Sasa tunaona kwa sababu wako na wivu. Leo mkiangalia hapa, Mheshimiwa Keynan ako hapa, Mheshimiwa Farah Maalim ako hapa, tuko na waziri wetu Joho, wakishikana wameona Waislamu 2032, hata sisi tunajipanga. Hiyo ndio ile wivu wanaona, kwa sababu mimi hiyo yote ni rais wetu amefanya ifanyike kule Northeastern wakati ametutembelea mahali amesign, ameweka kidole, ametoa vetting, ilikuwa Wajir mahali Mheshimiwa Keynan anatoka. Leo tunapata kipande ama hatupati? Si tunapata? Tafadhalini mchukue kipande tupate kura, ili tuwaonye ile hao wanaona wivu, waone hata sisi tuko na numbers.